Amina.
Nyowe nemere yange nshima Mukama. Nyewe buli kiro buli kiro ninye ndikurwara. Ngwara ubuca iminsi mikenye, ukwezi nk'isa nk'isanze ibiri agahera nkoreye nak'ibidongi ninye nagwara buli kiro ninye ndikurwara namara nk'umwezi gumwe nimba namara umwaka. Umukazi arampaye ushobora ngambira ati mbese iwe niwe uzokwama uri kurwara buli kiro buli kiro. Ati burya ati hariho umuchungaji yoshobora kugusabira ukamara nk'ibiro utanagwara n'abantu bagashangara. Abingambiye batyo yarimwo aragaruka ku busafiri bwiwe iyo yari yikara. Agarukayo, amazire kugarukayo nico gihe co yampaye namba nakutereraho nakugambira ati nyewe nyende umunyangara ninduga hiyo kyonka maisha ndiko ndabonabonera kunone sigarunge cyane. Mukama agiye kumbera mw'iyi minsi mbona yongeye aragaruke, twongera twikara hamwe, nongera nca ndagwara, ngwaye ndagwara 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 ndagwara, ngura ibidongi ndamira biranga. Nuno bandangira ibisaka bya utiyayi, nza kubyo bisaka ndanyoye birasa. Nja mu gitanda ndaremba, nahera sinaba nkibasha n'urugobayo. Ikiro c'ugwa kane nagiye numva ngambira bwanca mu gatondo tubese numenya ati ndimwo ndaza kanisani. Ati urimo uraza kanisani te ko ntindi naburi ni ngoba yo gute? Ati twari bugende hamwe. Ati kira wanaba numara kunaba byari igihe umusate wanje usanga aragusaidiyeho. Naba nyene mvyuka mvura ngenda n'ikizengerera, nari maze ibiro 3 ntarya n'akantu, niryo n'irindazi inzara ntanarimaze. N'isoda yari yananiye no kunywa isoda imwe nkongera nkayiraba.
Sawa.
Burya naranaba twiza hamwe baranzanira baturara bandeta n'ipiki ubwo baha ubwo twasanze muri gusaba tuba muri gusaba nibwo kumara gusaba na nyuma ansabira bwo kumara kunsabira nkaba nintega umutwe, nkaba nindibwa mu nda hose, nkaba ari nk'akagiriti karimwo karansha kugenda umugongo. Buryo bwo mwamazire kunsabira nagiye heru ampa kubwo burya twayatekereye umwana. Natoye ko ikijiko kimwe, icya kabiri, icya gatatu, numva ibintu ni nk'ishashi y'amizi imenetse, imyenda yose ntoheye. Ngambira umukazi uti ati ko nabonabona, ati ibi ni biki? Kandi ibi ndasesa ibintu biraseseka, ndabura uko sino naciye nemerera kagasahani nagakwasire mu ngano, mbuze ukungene nokwikara. Kaga twatoke numva ngize n'ihamu yo kurya, kandi ngumye amizi karimwo ntigaseseka. Kandi numva ngize ihamu yo kurya twa dutoke naraturiye nemereye. Nubwo ntatumaze narariyeho utunsa mu kizengerera. Ndavuga ati none mu kazi ukungene mbaho ndabaho gute? Ko ntongera gusutama ndabigenza gute? Burya mu kazi yangambiye ati rero tugende ngaho ruguru ku gasenta, hariho utuntu ukunda kugurira utuntu two gusaidiya ushobora kurwara. Ati
Yemereraho kwanza.
Yansaidiya.
Yemereraho. Mbori nziro kidogo. Mbori nziro kidogo mama. Jameni, haleluya kanisa. Mama mnamsikia? Mnamuelewa? Anayemuelewa aje atuambie kwa Kiswahili. Eh? Eh? Ananena kwa lugha yetu. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anasema siku zote yeye miaka yote amekaa katika hali ya kuugua, apiti siku wala wiki, ni mtu wa kuugua siku zote. Lakini pia anasema katika kuugua kwake alitokea kumpata jirani akamwambia, haya magonjwa yako utakaa namna mpaka lini? Basi kisha akamwambia kule kuna mchungaji Diki, twende atakuombea utapo. Akakosa nauli ya kuja Mara ya pili pia akakutana na mwanamme akiwa na mama huyo, wanakuja wakasema, mume wangu atakupa lifti. Haleluya! Kisha ndoa akamwambia, hebu kanawe nawe haraka, akaita karaba, wakaja kanisa. Alipofika kanisani akakuta maombi wanaomba, muda wa saa maombezi kafika, aliweka mikono. Baada ya kumaliza kuombewa, anasema baada ya kumaliza kuombewa sasa, baadaye anakwenda nje. Anasema kabla ya kuombewa pia alikuwa na tatizo jingine, anawangwa kichwa, alafu anasikia kama vitu kama nyembe kwenye tumbo vinakatakata mwili mzima tumboni kote. Haleluya! Sasa anasema baada ya maombezi yalipofanyika, baada ya kumaliza kuombewa, kwamba alipokwenda kula chakula alishangaa, aliona panatokea vitu kama maji tumboni na vinamwagika, virameneka. Haleluya! Gamboti virameneka, yanamwagika chana, virameneka chane chane.
None ishengero ry'Imana uko nobagambira uko byamenetse niko ka kagice kagiye gapunguka.
Yaani anasema kama alivyokuwa anasikia yale maji yanatoka tumboni vinamwagika.
Nagiye kugabamuka byamaze gukira natwe tikiriza mu nda.
Jameni, makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya! Sikiliza, mama anasema hivi, kwa kadiri alipokuwa anasikia yale maji yanatoka tumboni yanamwagika, anasema kwanza alishtuka kahisi ni nini kinachotoka kinamwagika, anajihisi kama kuroana, lakini baadaye kwa kadiri alivyozidi kusikia maji yanamwagika bila meneka, akawa anasikia ule wembe uliokuwa unakata tumboni siku zote ukaenda unapungua, yanapungua, yanapungua. Anasema mpaka sasa hivi nyembe hazisikiagi ambazo alikuwa ameugua magonjwa namna ya kichawi anakata nyembe tumboni, saizi yuko vizuri, wala hata kichwa hakisikii toka alivyoombewa. Mama, unatoka wapi? Natokea sehemu gani? Norugai, norugai wanyu ni nkai?
Kirera.
Kirera bwambira abati bakwamanya.
Kirera. Kirera Rugarama.
Kirera Rugarama. Ah. Kirera Rugarama. Nzuri sana. Mbakwetoa wanamuita Maritina. Haleluya. Kwa hiyo saizi dada Maritina unasema kwamba unajisikia vile nyembe hazipo tena.
Najisikia vizuri.
Anajisikia vizuri.
Najisikia vizuri. Nakubukeye bwaho kwa nyenje kwa muganga nkasimbura n'indera gasibu n'indera n'abanywanyi banje. Banywanyi banje ati mbonye ikanisa kuruka ndokoka. Ati mbonye ikanisa kuruka.
Haleluya. Jamani kanisa, mpigie Yesu makofi.
Nintambura ati ikanisa.
Makofi kwa Yesu.
Ati ntare.
Amepona mama, hakuna nyembe tena, hakuna kwangwa kichwa tena. Jamani, shangilia makofi kwa Yesu. Hata kama na wewe ni mchawi, jikaze upate aibu. Amepona mama wa Kirera, amepona mama wa Kirera huyo. Watu wa Kirera wanapona. Katika jina la Yesu. Mshike mkono mwenzako, mwambie walete watu wengine waombewe. Tamka, sema mje muombewe, mje muombewe. Wote wenye matatizo waje waombewe wapone. Hebu mama aliyemleta kanisani hapa aje hapa naye mbele atupe ushuhuda. Huyu mama alikuwa anaumwa, atusaidie. Aha. Na wewe ni wa Kirera?
Ndiyo.
Ehe, mama huyu alikuwa na shida gani? Tuelezee kwa Kiswahili wewe uliokuwa jirani na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amina.
Huyu mama alikuwa anasumbuliwa muda mrefu, kuanzia mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita nakuja, natoka Kahama kuja Kyela. Nilimkuta mama anasumbuliwa kuumwa mara kwa mara, malizi mwezi yeye wa kuugua, hana nguvu, akifanya kazi au vibarua, hela ikiingia kwenye mfuko, yeye ni wa kununua dawa, kwenda hospitalini kumpima, mara typhoid, mara UTI, magonjwa ya kila namna. Nikamwambia hivi, kuna mchungaji kutoka Chababara anaombewa, anakuombea, unaweza kufunguliwa we mama, hata kama una shida unateseka, mi najua haya ni mapepo, hivi ni vifungo tu, utafunguliwa kwa mchungaji Diki. Twende. Nikamwachia na namba kipindi narudi Kahama, akawa anawasiliana na mchungaji, tukaamua turudi tena Kyela. Nikamkuta mama anaendelea kuugua, nikamshauri mama twende, akaniambia sina nauli. Nikamwambia twende, kama amekwambia naenda kupima sasa hiyo nauli twende, hata kama huna nauli mume wangu atafanyaje? Atakupeleka. Mimi najua mume wangu lazima akupeleke. Akaniambia ngoja nivae nisubirie nitaenda. Mama alikuwa hana nguvu, kizunguzungu, ali nguvu hana, lakini alipofika mahali hapa akaombewa, akala, akatembea, akarudi vizuri. Ninamshukuru Mungu.
Jameni, makofi kanisa na vigelegele katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe na huyu mama ni ndugu au ni jirani?
Ni jirani tu, amepakana na nyumba yangu.
Ni jirani, imepakana.
Eh.
Alisema si na kifaa si nini si marakuti. Nini? Haya, muulize. Mama, Kiswahili unachimanya?
Hapana.
Kifafa ni unajua kifafa?
Mungu mwenye.
Kiswahili. Haya, kilugha chachu sana jana. Vizuri sana. Sawa, mgarulie meki tumuulize. Kwa hiyo toka pale we ni mzima hauna shida yote hii.
Hati.
Yani ibyo kusara mwibunda biweire mtoto kuchitera.
Ibyo kushara mu ibunda
Ukaanza kuwapigia simu wote.
Gutega umutwe naragobye muka ngoro tudongi twa dawa tatu miraho nago n'umutwe gwatitire.
Wakize.
Nikuti gusasa muno.
Wabanza batere
Cyonga nimba arabona ibega nakama ndyamye iminsi yo nari ndyamye icyo ndi gusasa muno ne ikintu aho umukono bati niko kundi gusasa.
Bwana asifiwe sana. Anasema si nini nini, alikuwa amelala. Sasa saizi anasikia kuna kitu saizi mkono ndicho kiracho ndicho kinachomuuma. Bwana asifiwe sana. Lakini pia la kupendeza, anasema baada ya kuwa amepona yale magonjwa ya kwanza, aliwapigia simu wote, alishinda anapiga simu anajulisha nimepona, nimepona, nimepona. Akashinda na ubiri kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu. Mama, umesema unaitwa nani? Martina. Sasa Martina, usikose ibada Jumapili, sawa? Na Alhamisi na mkesha, jitahidi unahudhuria. Nitaendelea kukuombea tena, utapona moja kwa moja kwa moja. Baba asante, Mungu asante kwa ajili ya utukufu wako Martina, kila ambacho Baba umempa kwa kadiri ya hatua hii alionayo, aendelee kutendewa na zaidi, hatimaye mwisho mwisho asibitike muujiza wake moja kwa moja, na hicho ambacho anasema kiko kwenye mikono, toka kazi za giza zikimbie, toka pepo wachafu, laana nazifuta na kutia mafuta uwe mtu mpya Martina, katika jina la Yesu Kristo. Uimarike, utembee kwa miguu, uende na kurudi, fanye kazi, hata kama ni mtumishi wa kibarua, popote unapotaka kwenda uende, usibitike kama ulivyosimama kusudia hatua ile ulionayo, uendelee tena kubarikiwa na zaidi. Anayekulaani na futa laana zake na kubariki katika jina la Yesu, wote tuseme amina.